Lakini inaonyesha viwanja vya ugenini umekuwa na wakati mgumu kupata matokeo. Shida ni nini, kocha?
It's not only on our side. And the losing is part of game. So it has been not our day today. We have lost.
Unatathmini vipi mchezo kwa ujumla?
Yeah, KMC wametuzidi combination play. They've been playing very well from midfield. They maintain the game. Today they've been better than us, and that's why we have lost. So
Cha kwanza, coach, it's like your team was totally reluctant. The two goals were the mistakes of the defenders. What can you comment on that?
Yeah, definitely. Any goal, it comes from a mistake. Yes, I can agree we've been down, that's what I've stated. Tumekuwa tumechezea chini ya kiwango and KMC, they've been at least better than us for today because when see whatever they've done, they've been active and 100% better than us. So leo imekuwa siku yao, tumechezea chini, game ndio game.
Unaonaje msimamo wa ligi pia?
Msimamo wa ligi ni mgumu kwa maana siwezi kuamua ati huyu anashuka, huyu anatoka, huyu anatu. So the league is still very very tight.
Kumkosa mchezaji wako muhimu kutokana na majeraha na Mlima ambaye ameonekana na kiwango kizuri hasa katika eneo la midfield. Leo umesha nani ambaye anaonekana kwamba alikuwa anapata shida kucheza kama peke yake kama holding midfielder katika sehemu ya kiungo, sasa ukiangalia na quality ya KMC. Huoni kama pale ulitakiwa at least uongeze mtu kwa ajili ya kumrudishia nguvu?
No, what I can say from that, for us we are Mbeya City as a team. Tunacheza kama Mbeya City, sio mtu. Kukosea mtu hicho ni kitu rahisi, ni kitu rahisi. Lakini sisi Mbeya City kama Mbeya City tunacheza kama Mbeya City, sio majina. Simple.
Asante sana, coach.